Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaangalie ndege wa ajabu flamingo na ndege wa ajabu zaidi ambaye anaishi ikulu ikulu tu, tausi. Tukajua kwa nini anakuwa ikulu. Tunaanza na flamingo. Flamingo ni ndege wazuri wa kupendeza wenye shingo ya herufi C. Nadhani hata bila kuelezea unaweza kuziona shingo zao. Huishi sehemu zenye maji yenye kina kifupi, hula vyakula vinavyopatikana kwenye tope chini ya maji. Huingiza shingo zao chini ya maji ndani kujipatia chakula. Ndege hawa wazuri huishi kati ya miaka 20 mpaka 30. Mkubwa anaweza kuwa na urefu mpaka wa futi 4.6, yaani akisimama akalingana na binadamu. Hupendelea zaidi maji yenye chumvi na kwenye maziwa yenye asili ya chumvi, yani lake salt na maziwa ya magadi, basi utawakuta wengi. Wanapotembea au kuruka huwa kundi la zaidi ya ndege 300. Rangi ya pinki ni rangi inayotokana na vyakula wanavyokula vinavyopatikana kwenye madini yaliyoko ndani ya udongo yanayoitwa beta carotene. Akikosa madini hayo hurudi kuwa na rangi nyeupe. Na wengi waliofugwa kwenye zoo za binadamu basi wana rangi nyeupe kwa kuwa wanakosa madini hayo. Mbawa zake kwa chini zina rangi nyeusi na huwezi kujua mpaka akiwa anaruka. Kitu kingine chenye rangi nyeusi ni mbele ya ncha ya mdomo wake. Mayai yao huatamiwa na wote, dume na jike kwa zamu, yaani wakitaga yai sio jike anaatamia bali dume na jike wote huatamia kwa zamu. Siku mbili tatu huyu anaenda kutafuta chakula, mwingine anarudi. Ndege hawa wana tabia ya kuibiana viota, kwa hivyo dume hubaki kulinda kiota kisiibiwe. Na wakati wa kulisha chakula watoto wao au vifaranga wao, dume na jike wote hulisha chakula vifaranga wao, na sio tu dume na sio tu jike pekee. Unaweza kuona wanavyoingiza vichwa vyao ndani ya maji kutafuta chakula ambacho ni madini fulani yanayopatikana ndani ya maji. Wanapenda madini hayo, yanasababishwa na maji yanavyopita, yanavyoseto yale madini ambayo ni particle zilizokuwa kwenye maji, basi zinaenda kuseto chini, ndio wao wanapenda kula madini hayo na ndio yanawaimarisha. Lakini baada ya kumfahamu huyu, tukamfahamu ndege mwingine, tausi, ndege mwenye asili ya ikulu. Kwanza ni rare kumkuta nyumbani kwa mtu kwa hapa nchini Tanzania, Kenya, Uganda na Afrika Mashariki kiujumla. Ndege hawa kwa Tanzania asili yao ni India. Kwa India ni ndege wa taifa, wanaita national bird tangu mwaka 1863. Mwaka 1863 waziri mkuu wa India ndiye aliyeidhinisha ndege hawa kuwa ndege wa taifa au nembo ya taifa ya nchi hiyo, kama ilivyo tai kwa nchi ya Marekani. Kwenye bendera yao utaona kuna ndege tai Marekani. India basi ni tausi. Mwaka 1963 waziri mkuu wa India alimzawadia rais wa Tanzania Nyerere tausi kama ishara ya urafiki, wakiwa katika nchi zinazoitwa nchi zisizofungamana na upande wowote, NAM, Non-Aligned Movement, kutomuunga mkono Urusi au Sovieti wala kutomuunga mkono Marekani wakati wa vita baridi, Cold War. Tai ana urefu mpaka wa futi, kumradhi, tausi ana urefu mpaka wa futi 5. Kwa Kiingereza wanaitwa peacock, na peacock inamaanisha tausi wa kiume, wa kike anaitwa peahen. Kwa ujumla wote wanaitwa peafowls. Ni ndege mzuri zaidi, ana rangi zaidi ya 200.
Yaani katika nyeupe utakuta ana nyeupe iliyokolea, iliyopungua, iliyopungua, ana blue, blue iliyopungua, iliyokolea, iliyozidi, iliyofanya nini. Yaani kiujumla anatokea na rangi zaidi ya 200 akiwa mmoja. Wanapatikana zaidi katika nchi ya India, lakini pia katika kisiwa cha Java, Indonesia, lakini pia katika nchi ya Burma, Sri Lanka na kwa Afrika katika misitu ya Congo. Ni ndege wakubwa lakini wana uwezo wa kuruka. Mkia wake una urefu wa zaidi ya mita 1.5, yaani mkia wake unabeba asilimia 60 ya urefu wake. Akifugwa na binadamu huishi mpaka miaka 50, hasa wakitunzwa vizuri. Ndege hawa ni adimu sana kuwakuta. Hata hivyo wanajulikana kuwepo katika mapori ya nchi nilizotaja, lakini bado kuwakuta ni kitu rare, yani ni kama bahati nasibu. Ila ukienda katika ikulu za nchi hizo utawakuta wengi sana. Kwa hivyo wanajulikana kama ndege wa ikulu, State House Birds. Baada ya kufahamu ndege hawa flamingo na peacock au tausi, tuambie katika sehemu ya comment yupi ni ndege mzuri mwenye kupendeza. Na pia unaweza kuongeza ujuzi, unafahamu nini kuhusu ndege hawa, au kuuliza swali lolote. Lakini kwanza like video hapa chini na subscribe, kisha uliza komenti, sema chochote.